Naianza movie yetu sehemu hii hapa. Kuna dada yuko hapa na mdogo wake, anamlaumu sana na kumsema juu ya tatizo ambalo ako nalo. Bibi amepigwa mimba, lakini aliyemweka mimba hataki kumtaja kabisa. Dada anamwambia, sikia, nakuambia ni kwamba wewe una malengo mengi ambayo tunahitaji tuyafanye, alafu nimefanya vitu vingi sana kwa ajili yako, nimepoteza pesa nyingi sana. Please, naomba sana uniambie aliyekupatia huo ujauzito ni nani, kwa sababu mimi namhitaji nimfahamu, ili mradi niweze kumhoja na kumfanya kile kitu ambacho lazima ajutie. Please, nahitaji sana uniambie hiyo mimba amekupatia nani? Lakini dada amegoma. Akamfuata huyu hapa ni houseboy wake, anaambia sikia alichokifanya Chelsea nafikiri umekifahamu. Amepigwa mimba. Sasa mimi nahitaji nimfahamu huyo ambaye amempatia mimba ili mradi niweze kumfanya kile kitu ambacho atajutia milele katika maisha yake. Yaani nakwambia huyu mtu nikimpata nitamuua. Bwana ikabidi amweleze, akamwambia sikia, huyu ni binti mdogo, mimi hajawahi kuniambia hata siku moja kama kuna mtu amempatia ujauzito. Kwa hivyo wacha tuchunguze kwanza. Lakini baadaye dada ikabidi leo aende kwa upole sana chumbani. Akasema dada, kiukweli nahofia kuhusu hii mimba. Akasema sikia, mimba ni jambo la kawaida tu kwa sababu kila mwanamke anaweza akazaa, lakini kitu ambacho mimi nahitaji kutoka kwako uniambie tu ukweli ya kwamba hiyo mimba ni ya nani, kwa sababu vitambua miezi 9 ni mingi sana kwa binti mdogo kuweza kumiliki mimba. Sasa ninachoomba uniambie tu huo mzigo ni wa nani? Dada anapoambiwa swala la kumtaja mtu ambaye amempatia mimba, kiukweli anachanganyikiwa, hataji kabisa. Dada anajiuliza nitatumia mbinu gani ili mradi kuweza kumshawishi huyu bibie aweze kutoa mimba. Baadaye mwamba anasema sikia, hautakiwi kumwambia sasa hivi dada yako. Akasema sikia, kila siku ananiuliza hii mimba ni ya nani. Akasema sawa, mimi na dada yako tumetoka mbali sana, kanisaidia na hapa nafanya kazi kwake, mimi ni kijana maskini sana. Sasa usije ukalakisha kumwambia ya kwamba mimba ni yangu, mambo yatakuwa ni mabaya zaidi. Bwana, hii mimba kumbe ni ya houseboy huyu hapa. Mwamba anaitwa Heli, anambembeleza bibi asije akasema kwa dada yake kwa sababu itakuwa ni hatari sana kwa upande wake. Sasa mambo yatakuwaje? Wacha tuone. Leo kuna bosi kaja hapa anaitwa Franci. Alipofika akasema, oh, nimekaribia hapa lakini lengo langu ni kuonana na mdogo wako. Je, inawezekana? Akasema ya, yupo huyu hapa, sasa hivi anakuja hapa, mtaongea. Dogo akaja akamsalimia, akasema salama, nimekuita hapa kidogo, nahitaji mazungumzo na wewe, lakini kabla sijafanya mazungumzo, hebu chukua kwanza hii hapa ni zawadi kwa ajili yako. Bibie ikabidi achukue ile zawadi na kushukuru. Akasema je, kama inawezekana naomba tutoke nje tukaongee katika gari. Bibi akamwangalia dada yake, mwisho siku akakubali waende nje kimaongezi kidogo na mwamba hapa. Mwamba ni pesa, ni tajiri kweli kweli. Ikabidi dada atoke amfate mister, lakini baadaye bibi anaangalia zawadi alizoletewa mdogo wake ni kali kweli kweli. Anamwambia sikia, kiukweli mimi moyo wangu umekupenda sana na kama jinsi ambavyo nilikueleza nahitaji tuwe pamoja. Dada anasema kiukweli ni kazi sana kwa sasa kuingia katika mahusiano kwa sababu mimi bado nahitaji niendelee na masomo. Akasema sia, kusoma sio shida, mimi nitagharamia kila kitu kwa ajili yako na nitakutunza hadi utakapomaliza masomo, alafu ndipo tutaendelea na mahusiano haya. Kwa hivyo mahusiano yetu hayatakudhuru wewe katika masomo yako, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini wakati anaongea mchizi Heli amepita hapa, dada katisha akasema sikia, tutaongea siku nyingine, sasa hivi naomba niingie ndani. Anampenda sana houseboy huyu na ndiye ambaye amempatia mimba. Bosi kafeli. Leo bibie anaongea na rafiki yake hapa, ambia kiukweli sijui nitumie mbinu gani katika kutatua changamoto hii. Akasema sasa sikia, mimi kuna wazo nataka nikupatie. Akamuuliza wazo gani? Hebu niambie basi ambalo linaweza likanisaidia. Akasema hapo wazo zuri ni kutoa hiyo mimba. Dada akasema unasemaje? Ina maana nitoe mimba? Akasema ndio, unatakiwa umtoe hiyo mimba ili mradi aweze kuendelea na masomo. Nje hapo kila kitu kitaharibika, umeelewa? Ni njia ngumu, lakini ndio hivyo, dada kaamua. Leo ni asubuhi, wakaingia akamwambia sikia, chukua maji haya hapa na hivi hapa ni vidonge, unatakiwa unywe hiyo mimba itoke. Dada anasema unasemaje? Ina maana nitoe mimba? Akasema ndiyo. Sikia mdogo wangu, hiyo mimba lazima itoke, wewe huna uwezo wa kuilea hiyo mimba na baba yake umekataa kumtaja. Kwa hivyo hakuna option nyingine yoyote zaidi ya kuitoa hiyo mimba ili mradi maisha yaweze kuendelea. Umeelewa? Dada anasema hapana, siwezi nikatoa mimba. Akasema sikia, hiyo mimba utatoa, unakataa ili weje?
Kwa sababu baba wa mtoto huyu hajulikani, kwa nini hiyo mimba isitoke? Huyu bibi dada anaitwa Melissa anamsisitiza sana mdogo wake aweze kutoa mimba, lakini Chelsea anasema hapana, kwanza mwenye mimba hii ameniambia hii mimba isitolewe. Anasema basi nitaje huyo mtu ambaye amekupatia mimba, lakini dada kagoma na kutoka nje kabisa. Da, akakutana hapa na Heli, hebu niambie hali ikoje huko ndani, nini kinaendelea? Dogo anasema dada anahitaji tuitoe hii mimba. Akasema hapana, hiyo mimba haiwezi ikatoka, hata kama kuna ugumu kiasi gani, hebu twende kwanza tukaongee zaidi. Wakakutana sehemu hii hapa, akasema sikia, hebu nieleze kila kitu kwanza, mpango upoje? Dada anasema ndio hivyo kama nilivyokuambia. Dada anasisitiza hii mimba iweze kutolewa ili mradi kila kitu kiweze kuwa sawa. Akamwambia hapana, mimi nitapambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha ya kwamba unakuwa sawa, na hiyo mimba tutaielea kwa njia yoyote ile, usije ukatoa mimba yangu, umeelewa? Da, ni ngumu. Lakini leo wakati Heli anaingia hapa, bibie ikabidi amuita, akasema samahani, leo kuna kitu fulani nataka nikwambie. Akasema kitu gani unataka kuniambia? Je, umefahamu mdogo wangu nani amempatia mimba? Akasema hapana, lakini kuna jambo lingine tu tunahitaji tuongee. Akasema sikia, mimi kwa sasa kitu ambacho nahitaji ukisikia ni kuniambia kwamba mdogo wangu aliyempatia mimba ni nani na sio kitu kingine, yani sihitaji maongezi mengine hapa. Dada amepaniki wakati hata hajasikiliza mwamba anahitaji kusema kitu gani. Ikabidi mwamba naye avunge. Baada ya kuona dada akasirika, akamwambia basi sawa, nitaitenga muda tuweze kuongea wakati mwingine, kwa sababu nilikuwa na wazo zuri la kuongea na wewe, lakini naona kwa vile umekasirika sana, basi itabidi tuongee siku nyingine. Sawa? Akasema sawa, lakini huyu ambaye amempatia mimba mdogo wangu nikimuona lazima nitamuua. Na mchizi anachanganyikiwa, aliyepiga mimba ni yeye. Baadaye dada akamwita mdogo wake, akamwambia sikiliza nikwambie, unajua kuna bosi fulani, yule bosi wangu anakupenda sana. Kwa hivyo mimi nina wazo, kama inawezekana nenda ukatembee na yule bosi wangu, alafu hii mimba tutamsingizia yeye. Dada anauliza jamani, mimi nitawezaje kufanya hivyo? Kwa sababu huyo mtu sina hata mahusiano naye, je itakuwaje? Dada anambia sikia, yule mwanamume anakupenda, kwa hivyo unafanya naye tendo siku moja, alafu kila kitu kitakuwa sawa. Bwana, huu ushauri wa dada ni hatari kweli kweli. Aende akafanye mapenzi na bosi wake, alafu hii mimba amsingizie yeye. Ni hatari. Leo hele wakati anatoka hapa anaingia ndani, dada kafika hapa akasema kuna swali nataka nikuulize, naomba unijibu kwa makini sana please, naomba unielewe katika hili. Kabidi amuulize ni swali gani hilo, hebu niambie. Akasema hivi, haumfahamu kweli mwanamume ambaye amempatia mimba mdogo wangu? Hele akasema mimi simfahamu, na siku zote Chelsea amekuwa ni mtu ambaye ni msiri sana. Akasema sawa, kama umfahamu, mimi naapa kwa Mungu, siku Mungu akinionyesha huyo mtu nakwambia nitamkata kichwa. Haiwezekani akamfanyia mabaya mdogo wangu aliyakuwa mimi nimetenga pesa nyingi kwa ajili yake namsomesha, lakini haelewi. Baadaye akakutana na mdogo wake akamwambia, hebu sikia lile wazo ambao nilikupatia, je, umefikia wapi? Uko tayari kutoka na yule mwanamume ili mradi kila kitu kiwe sawa? Bibie bado hajatoa jibu la kwamba amekubali au la. Dada anamsisitiza sana, hebu inatakiwa ukubali mara moja. Dada anasema lakini mimi ni mdogo bado. Akasema sikia, wewe sio binti mdogo. Kama ungekuwa wewe ni binti mdogo na ungelifahamu hilo, kwa nini ulienda kutembea na huyo mwanamume akakupatia mimba? Akasema sawa, imetokea bahati mbaya, lakini siwezi kuolewa na mwanamume eti kisa na pesa kwa sababu tu ya kwenda kumpagezea mimba. Akasema unasemaje? Akasema ndio hivyo, mimi siwezi kukubaliana na hilo. Akasema sawa, kama wewe unasema ni binti mdogo, kwa nini ulipata kimbelembele cha kwenda kutembea na mwanamume yule ambaye hafahamiki na akakupatia mimba? Bwana, hii ni kazi, ni kazi sana. Mwamba akaja kwa rafiki yake akamwambia, rafiki yangu, yani hapo nilipo duniani sipo, hela sipo, kwa sababu wakati wowote naweza nikafa. Rafiki yake anamuuliza, hebu niambie kitu gani kimetokea hadi unasema maneno kama hayo? Anasema yani sikia, yule bibi Chelsea ana mimba yangu, lakini dada yake hajafahamu hadi sasa, na yule dada kiukweli amenitunza sana, amenilea sana, na hapa nilipo nafanya kazi kwake. Sasa siku akigundua ya kwamba mimi ndio nimempatia mimba mdogo wake, na imani ataniua kabisa, kwa sababu hatavumilia ujinga huu. Ambia sikia, hapo unahitaji utumie akili sana kuweza kutatua tatizo. Leo dada wakati yuko hapa mdogo wake Chelsea anafika hapa, ambia dada, kuna jambo nataka nikwambie juu ya yale ambayo tumejadili.
Dada akamtazama akamwambia, jambo gani? Akasema kiukweli nimekubali kwenda kutembea na yule bosi ili mradi tuweze kumpakizia hii mimba yeye, umeelewa? Dada akafurahi sana. Akasema hapo kikweli umefanya maamuzi vizuri sana mdogo wangu, hebu njoo kwanza nikukumbatie. Mwamba bosi huyu hapa, bosi anaitwa Nelson, katoka kumpiga mambo bibie, anaambia kiukweli nimefurahia sana penzi lako, je vipi wewe? Akasema hata mimi nimefurahia. Lakini maongezi wakati napita hapa, Henry akapita katika sehemu ile. Baadaye dada ikabidi aingie ndani. Mwamba akamuuliza, sikia, mbona uko na huyu jamaa hapa amefuata nini? Kwa sababu kila wakati naona nakufuatilia sana. Hebu niambie kuna nini kinaendelea? Akasema sikia, hakuna chochote ambacho kinaendelea hapa, lakini mimi nafanya haya yote kwa ajili ya kukulinda wewe dhidi ya dadangu, kwa sababu pindi akifahamu ya kwamba wewe ndio umenipatia mimba, kila kitu kitaharibika. We, wakati hayo yanaendelea, dada kumbe kasikia kila kitu. Anasema we, ina maana wewe Henry ambaye nimekutunza katika nyumba yangu miaka yote ndio wewe ambaye umempatia mimba mdogo wangu? Ewa, dada akachanganyikiwa kabisa, haamini ya kwamba houseboy masikini kweli kweli ndio aliyempatia mimba binti yake tajiri sana. Anajiuliza, hivi wewe mdogo wangu wanaume hujawaona hadi ukaenda kutembea na houseboy kichaa kama huyu? Ewa, dada analia sana, lakini sidhani kama sila yake ataiacha hivi hivi. Baada ya kujulikana ya kwamba mimba ni ya kwake, ikabidi jamaa ahame kabisa na bibie, wakaenda kutafuta hifadhi sehemu nyingine. Lakini yuko hapa anampongeza bibie ya kwamba anamshukuru kutokana na kusimama naye wakati wote. Anasema kiukweli, naomba unisamehe kwa yote ambayo nimefanya, lakini asante sana kwa kusimama na mimi, kwa maana ungekuwa ni mtu ambaye hunjanipenda basi yawezekana ungeniacha. Lakini tukirudi huku, dada akachanganyikiwa kweli kweli. Yuko na rafiki yake hapa, anasema kiukweli najutia kwa hiki ambacho mdogo wangu amefanya, yaani sijui nimfanye kitu gani. Dada anamwambia sikia, usije ukatumia nguvu nyingi sana. Akasema hapana, yaani kiukweli natamani hata walau nimkamate yule kijana niweze kumua, kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikiishi naye vizuri hapa miaka yote, namlea namtunza, lakini amekuja kunifanyia kitu cha ajabu. Yaani sijui kwa nini mdogo wangu amekuwa hivi. Dada anasema sikia, mapenzi ni ujinga, na ndio maana mdogo wako amempanda mtu ambaye wala haendani naye. Lakini leo kuna simu inaita hapa. Dada akaiangalia akaiacha. Mwamba anamuuliza mbona haujapokea hiyo simu? Akasema hii simu inatoka kwa yule bosi ambaye ni wa dada. Akasema sikia, huyu mwanamume kila siku anakupigia simu wewe, kwa nini anakufuatilia sana? Kwa nini usimwambie kwamba wewe ni mwanamke ambaye umeolewa ili mradi aweze kuacha kukufuatilia? Hii tabia kiukweli inanikera. Je, nini kinaendelea kati yako wewe na yeye? Au dada yake alikuwa anakuuza kwake? Hebu niambie. Akasema sikia, sio kwamba dada yangu ananiuza. Akasema sawa, kama akuuzi nini kinaendelea? Akasema sikia, huyu mwanamume dada alipanga hii mimba niende kumsingizia yeye ili mradi aonekane yeye ndio amenipatia hii mimba, lakini mimi nilikataa na ndio maana nikaja kwako, umenielewa? Akasema basi sawa, nimekuelewa. Kama ni hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitapambana kuhakikisha kwamba tunamlea mtoto wetu vizuri na kila kitu kitaenda sawa, umenielewa? La, mchizi kafahamu kweli ya kwamba kumbe bosi ilihitajika apelekewe mzigo huu hapa akalee, lakini mwisho wa siku bibie akakaza kweli kweli. Leo wakati dada amekaa hapa, mwamba anarudi amelewa. Dada ikabidi amfuate amuulize vipi, akasema sikia, yani kila kitu ambacho mimi nakifanya hakiendi kabisa. Gari yangu imeharibika, injini imekufa, ile ambayo nilikuwa naisimamia, alafu bosi anahitaji pesa zake. Yani tangia niishi na wewe hapa katika mazingira haya ya peke yetu, kiukweli kila kitu kimekuwa kibaya na kuona kama vile una mkosi kwa sasa, kwa maana kila kitu ambacho nakifanya hakiendi kabisa. Sasa maisha yatakuwaje? Bwana dada ikamuumiza sana hii. Inaonekana kuwa naye kwa sasa imekuwa kama ni mkose hivi, kwa sababu mwamba kila kitu akitembei. Leo ni asubuhi, mchizi anatoka hapa, dada akamsimamisha akamwambia, sikia, umeacha hela ya kula lakini hujanipatia hela ya kliniki. Leo nahitaji niende kliniki. Akasema sikia, sina hata shilingi 100 ya kukuachia wewe kwa ajili ya kliniki, kwa sababu pesa sipati kabisa. Umeona kila kitu kimefunga, alafu bado unaniuliza masuala ya pesa. Sikiliza, sitaacha pesa hapa, labda nikipata pesa ambayo naenda kutafuta leo, lakini kwa sasa nikwambie tu sina hela yoyote ya kukuachia zaidi ya hiyo ya matumizi ya kula. Umenielewa? Dada atafanyaje? Mchizi kikasirika kabisa, anaona bibie kama vile ana mkosi kutokana na pesa kwa sasa haziingi. Dada yuko hapa, lakini kidogo akaja yule rafiki yake hapa.
Akasema rafiki yako yule hayupo, je, umefuata nini? Akasema nimekuja kusalimia, lakini mbona kuona kama hauko sawa, hebu niambie kuna changamoto yoyote ambayo uko nayo? Akasema ni kweli nilihitajia kwenda kliniki saizi, lakini sina pesa ya kwenda huko. Chiza akamwangalia akasema sawa, hebu niambie ni kiasi gani? Dada akasema ni kama shilingi 5,000 tu ya kumuona daktari. Akasema basi sawa, usijali, nitaenda kutoa pale nitakupatia. Dada akasema asante sana kwa msaada wako. Akamwambia hata usijali kabisa, wewe ni shemeji yangu, ngoja nikatoe pale ile pesa shilingi 5,000 nitakuja kukuletea hapa. Lakini leo ni siku nyingine, yule bosi Nelson anapita katika mazingira hapa, anamuona bibi Chelsea. Chelsea alipomuona yule bosi ikabidi akimbie, maana alimficha hana kitu, lakini ashangaa bosi anamuona binti ana mimba. Akaja kumuuliza hapa dada yake, ina maana ameolewa? Akasema hapana, Chelsea hajaolewa na kwa pia kabisa. Akasema hapana, nimemuona pale mtaani alafu ana mimba kabisa. Je, ina maana ulinidanganya ili mradi niweze kutoa pesa zangu kwa ajili yako au ikoje? Akasema hapana, sijakudanganya, lakini amepigwa mimba na kijana wangu wa kazi hapa, kwa hivyo ndio maana ametoroka kwa sasa na hata mimi sijui alipo. Akasema sawa, nilimuona kule, lakini wacha nilifuatilie hili. Dada akachanganyikiwa, asema Chelsea, umenifanya nini mdogo wangu? Umeona nimepoteza pesa ndefu. Kama angekubali kuwa naye basi angepata pesa. Leo bosi anakuja hapa, asema sikia, usije ukanikimbia hata siku moja. Gari yangu ni siku ya 4 leo haujaleta marejesho na kudai pesa. Akasema sikia bosi, gari imeharibika. Asema kama gari imeharibika, nipatie funguo yangu na unipatie pesa zangu zote ambazo nakudai. Akasema sikia, mke wangu huyu hapa ni mjamzito, please naomba unisamehe sana, nitatafuta hizo pesa ndani ya siku 2 hizi, nitakuletea pesa yako, lakini kwa sasa sina hata shilingi 100 kwa sababu ile gari imeharibika na kwa sasa ipo kwa fundi, kwa hivyo naomba sana unisamehe. Akamwambia sikia, mimi sielewi chochote, ninachohitaji pesa yangu, umenielewa? Wakapiga magoti kumuomba bosi huyu, lakini mwisho wa siku naambia nimekusamehe kwa sababu mke wako ana mimba, lakini nakugea siku moja tu, kesho nitafika hapa ili mradi uweze kunipeleka kwa huyo fundi ambayo anatengeneza gari yangu, umenielewa? Bwana ni hatari. Lakini leo timu hii hapa ya Boss Nelson na dada Melissa wameamua kuingia mtaani kwenda kumtafuta bibi Chelsea kwa sababu mwamba aliwahi kumuona katika mitaa hii, ikabidi waanze kuulizia kila sehemu ambayo bibi huwa anatembea. Akasema sikia, nilimuona katika mazingira haya, kwa hivyo inabidi tuendelee tu kuulizia ulizia, yawezekana tutapata sehemu ambayo wamejihifadhi, lakini sio mbali sana hapa. Wakafika, kuna jamaa hapa wakawa wanamuuliza, akasema huyo mtu mbona kama namfahamu sana, hebu nendeni uelekeo huu, kuna geti jeusi hapo la gereji, mkiingia mtamkuta. Kweli bwana. Wakafika hapa wakamkuta Heli, akasema sikia, leo nimekuja kwa ajili yako, ninachohitaji kutoka kwako tu ni mdogo wangu, niletee mdogo wangu alafu nitakufanya kitu ambacho haujawahi kuona. Akasema sikia, mimi na mdogo wako tunapendana, please naomba sana utusamee na tukuelekeze nini kinaendelea. Akasema sikia, sihitaji kitu chochote. Mwamba akasema sikia, leo utapokea kipigo kweli kweli. Wale watu wakaanza kumpiga mwamba hapa. Bwana, kichapo kinaendelea kweli kweli. Mchizi anapigwa kutokana na kosa la kubeba mtoto mkali huyu hapa. Wakati haya yote yanaendelea, mwamba akapigwa kofi moja akaanguka chini, lakini ghafla pumzi inapotea. Waliompiga anasema sikia, huyu kazimia tu, sisi ngoja tuondoke. Wakakwepa kesi, lakini mwisho wa siku dada analia kweli kweli, anamlaumu dada yake, kwa nini umefanya hivi? Wote wamechanganyikiwa, mwamba amekata pumzi, amekufa kabisa. Dada narudi hapa nyumbani, anasema kiukweli najisikia vibaya sana kwa yote ambayo yametokea. Huyu kijana alikuwa na tabia nzuri tu kwangu, yaani tabia yake mbaya aliyoifanya kwangu ni moja tu, hii ya kutembea na mdogo wangu, lakini alikuwa ni mtu mzuri sana. Sasa kiukweli sasa hivi najujutia, najiona mimi ni mwenye hatia kabisa, nimehusika katika kifo chake. Yaani kiukweli natamani nijiue kabisa, kwa sababu siwezi kuvumilia haya yote. Angalia, mdogo wangu amenikimbia, hahitaji hata kuniona kwa kosa ambayo nimelifanya. Je, nitafanyaje? Bwana dada anajutia sana, lakini majuto yake ndiyo yanakamilisha movie yetu hii. Bwana, hii movie ni nzuri sana na nina imani kama umetazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, basi kuna kitu fulani utakuwa umejifunza. Jambo la kwanza kabisa, Tunasema mapenzi ni upofu. Unaweza ukampenda mtu ambaye watu wakikutazama wanajiuliza, bwana huyu mtu amempendea nini yule dada, mbona hawaendani kabisa? Ndio hiki hapa kitu ambacho kimetokea. Binti Chelsea anatoka katika familia ya kitajiri, lakini ajabu amempenda houseboy na mwisho wa siku akaingia katika mahusiano hadi akapata mimba. Da, mambo yakoje? Ni funzo ya kwamba mapenzi ni upofu. Yoyote yule anaweza akapendwa na kwa wakati wowote ule. Lakini jambo la pili, tusitumie nguvu nyingi sana katika vitu ambavyo vinahitaji busara. Yaani sehemu ambayo inahitaji busara usije ukatumia nguvu, na sehemu ambayo inahitaji nguvu usije ukatumia busara. Dada Melissa ametumia nguvu nyingi sana kuweza kutatua changamoto hii ya mdogo wake, lakini mwisho wa siku akajikuta anapoteza wote wawili. Amempoteza mdogo wake kwa maana hahitaji tena kurudi nyumbani na kumuona kabisa dada yake, lakini wakati huo huo amepoteza kijana wake wa kazi houseboy Henry. Lakini kwa upande wako, je, umejifunza kitu gani? Hebu tuwekee comment yako hapo chini, kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.